Tuandike majina yetu na sehemu uliotoka hapa Mombasa. Sawa?
Haya majina tuwaandikia wapi?
Kuna fomu itatumika.
Jamani, mimi naitwa Duda, ni mwakilishi wa vijana kutoka Mombasa County.
Yeyo.
Yeyo.
Yeyo. Nikisema aba wewe unasema lala. Aba. Lala. Aba. Lala. Bana, kwa majina wananiita Abalala, msanii na sanaa ndo silaha bana. Mwakilishi wa wasanii wote hapa Mombasa County 001 na East Africa kwa jumla. E bana, pia bila kusahau mnaweza mkanicheki pale X ama ukipenda Twitter, mnaweza mkanifollow paka share mnaweka,
Jina tu, mengine baadaye.
au sio? Fresh.
Kwa majina naitwa Shaz, mimi ni mwakilishi wa mashirika ya vijana na siku ya leo tuko hapa kwa minajili ya bajeti.
Sawa kabisa. Yule alituombea ule mkutano wa majuzi yupo?
Ah, ndo mimi hapa. Kwa majina mimi naitwa Sumbu Sumbu. Wajua mtoto kimjua wadua na niko ndani kama gunia la mtele. Ndugu zangu na salamu alaykum.
Alaikum salam.
Sawa. Tunaweza anza mkutano wetu. Nadhani kila mmoja kuna pendekezo ya bajeti pale alipoketi. Je, kwa muhtasari ni maswali nataka nijibu. Mapendekezo sio mabaya.
Mimi hapa napinga. Maana sisi kama wanalikoni hatuna usemi na bajeti hii. Mbona hamkuja huko kwetu kutuuliza sisi tunataka nini?
Kweli.
Eh?
Hata hivyo ndo naona hapa.
Kweli kabisa.
Maana watu wa Likoni hawakusema steji ya kuegesha magari na imewekwa. Mlihusishwa? Haya, nyinyi mlimhusisha nani?
Sisi hapa tunataka usalama. Tunataka vile vitu ambavyo tunasema sisi mvifuatilize. Tunataka mtuweke nini? Security lights. Ikizidi sana pia kama ni ngumu, mtuweke hata kituo cha polisi, angalau huu wizi upungue hapa Likoni.
Kweli.
Na hivi mbona msiwe wepesi wa kutuhusisha sisi kama mashirika? Maana sisi vikundi vyetu viko huko nyanjani na sisi ndio tunajua shida zote za vijana.
Nimekuja hapa kupitia tu, mengine baadaye.
Ah?
Jamani, jamani, tunyamazeni, tunyamazeni jamani. Naomba tunyamaze sasa, tutafute suluhu. Kiongozi, ukisema hivyo wewe unakosea na hausemi vizuri kabisa. Hii bajeti kila mtu ameipitia na anaona kuna tashwishi katika bajeti hili. Hebu tazama hapa. Ona, katika sports mmekwenda kuweka bajeti kubwa kama nini, na sisi wasanii mmetuweka wapi? Ama sports ndo talanta peke yake Mombasa nzima? Mbona sisi wasanii mnatudharau? Sisi pia tunataka kuhusishwa.
Mimi naona hii bajeti ni yao si yetu. Maana vitu wameviweka hapa sijui nani amesema vitaka. Mfano Changamwe kule wanataka urekebishaji wa zahanati. Si eti sijui barabara kutoka wapi mpaka kwa MCA. Nani amesema ataka hivi?
Nani? Wote wakatoa vipanga huku, nyi mmekataa kwenye barabara za MCA tu peke yake. Why?
Vijana mko na hamaki sana. Mbona msiige kaunti jirani? Wao wanakubaliana na serikali zao za kaunti.
Sasa kama kutupangia.
Hapo hutatuamulia. Maana ushiriki wote wa vijana katika masuala kuhusu kiuchumi na kijamii ni haki yao. Hivi nikuulize, wewe wasoma katiba ipi?
Ipi?
Katiba ni hiyo moja, lakini lisilobudi mtendo. Twende nayo.
Ngoja. Kiongozi, samanini jamani, hili haliendi popote. Hebu angalia hichi kipengele chengine. Nimeipitia vizuri ino bajeti yenu. Angalia. Yaani mpaka walemavu mnawakata ushuru. Salala, hii nini? Bala gani hizi?
Yaani hapa nauliza. Naona hapa mwasema ni bure. Lakini kwenye bajeti iliyopita watu pesa zilitoka. Yaingilianaje hapo? Alafu kwanza waliopewa pesa si walemavu, ni watu wenu, watu wazima na viungo vyao kamili, na tena ni watu mliowaeka nyinyi.
Kabisa, wasema kweli. Mimi nakubaliana na wewe kabisa. Wajua kaunti yetu ni wazuri wa kusema tumetenga.
Tumeheka na pia kwa bajeti utaiona. Ila cha ajabu ni kuwa mbona sufuria iwe safi nje lakini ndani yanuka mashuzi?
Vijana mko na siasa. Mulitaka kila kitu mpate nyinyi, si ndio?
Yaani sisi tuna siasa. Sisi tuna siasa.
Hayo maneno gani lakini wasema? Ngojeni jamani. Tulia. Jamani, naomba tusikizaneni. Sawa sawa. Naomba tusikizaneni. Wewe kama kiongozi wa vijana, upasi pia kusema hivyo. Tukisema tunakuja na kauli ya vita, hatutapata suluhu. Kumbukeni kwamba sisi vijana ndio tunatumika katika kuijenga ino nchi, na sisi vijana ndio pia tunaweza kutumika katika kuibomoa ino nchi.
Poleni, naomba msamaha. Nilikuwa nasema hii bajeti ni ya Mombasa County. Ni yetu sisi kuichambua inafaa.
Mama, itakuwa yetu kama watu wa Mombasa County ikiwa vitu tunavyosema hapa mtavipatia kipaumbele. Tunataka vitu tunavyosema viwe ni priority.
Wa mama, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe umetumwa uje usikize maoni yetu hapa. Sisi kama wakaazi wa huku mashinani tunataka nini? Na mimi kama mwakilishi wa wasanii, tunaomba sisi wasanii pia tupatiwe nafasi katika kutengeneza bajeti. Kuna hizi social halls ambazo ni za zamani, haziko katika ubora wao sasa kabisa. Tunaomba ziboreshwe ili sisi wasanii tuweze kuandaa matamasha ya kisasa, kuona kwamba msanii after akija akipatiwa tuzo iwe ni tuzo kubwa ambayo inaweza kumuimarisha yeye kimaisha na ikambrandi yeye kama msanii.
Wajua hata nyinyi kaunti, hivi niwaulize, mtapeana vipi 20,000 kwa kikundi cha watu 50?
Alafu kila mtu hapo apate sijui 50 50.
50
Eti bajeti. Twajua nyinyi.
Yaani wamama mwashindwa kukaa mkijadiliana mkaona hii Mombasa ilivyo kubwa, kila mahali kuna upungufu wake na kuna mahitaji yake. Sasa angalia kama tuna hiyo Chuda kule Moroto. Wanalilia vyoo, wanataka vyoo vya umma vijengwe, mwataka watumie wapi? Waanze kushikwa na vipindupindu na maradhi mengine. Haya, niambie kama mahali kama Utange. Utange pale hospitali imesimama, ujenzi hauendelei, watu wanatibiwa wapi? Kisauni usalama ndio usiseme. Likoni nako kule wanataka soko lao lifanywe haraka ili biashara ifanywe kwa wepesi. Jamani, hebu tuangalie hivi haya matakwa yetu myazingatie.
Nimeelewa vizuri sana. Kwa hiyo ina maana mnasema hii bajeti si
Hapana.
Fine.
Si yote hapa ni mabaya. Mi chenye nasema tu priority tu ndo tunataka na matakwa yetu. Maana kila sub county ina dola lake. Au wasemaje?
Wajua sikio la kufa alisikii dawa. Tumeshazoea hawa. Nimetenga kufanya hili, nimetenga kufanya hiki. Haya, tengeni, tengeni.
Mimi naona hawa hata ukawatungia nyimbo na mashairi bado haliwashtui hata mshipi. Sisi hapa vijana ndio tuna kauli moja ya amani na kauli ya kwamba we want good governance. We want good governance. We want good governance.
Maoni yenu yamesikizwa. Na mimi kama mama mwendesha bajeti wa Mombasa County nitalifanyia kazi.
Tumekusikia na ujue tunalifuatilia. Wewe sema tu.
Hakuna bana. Kwa kila siku atakuwa mkisikiza maneno.
Ndio hivyo
Kwani hapa palikuwa na vita vya kisiasa nini? Ofisi imevurugika namna hino? Ngoja nimjaribu Shazi.
The person you have
Sasa hapa kile unayempigia ni mteja. Wako wapi hawa lakini? Halo. Ati wameshikwa? Ebu kwa nini sasa? Sawa, wacha mimi naingia kwenye mtandao. Ah, sawa.
Sekta ya vijana mjini Mombasa imepata pigo kubwa tena sana kutokana na vijana ambao wameshikana na kutaka maendeleo yafanyike ndani ya Mombasa, hususan kuhusu mchakato mzima wa bajeti, wakiongozwa na kijana kutoka mjini Mombasa ambaye anajulikana kama Aduda. Hebu tuwasikize na yepi ya kutuambia. Aduda, hebu kidogo, mambo vipi?
Poa poa.
Mko wazima sio?
Nashukuru.
Sijui mna yepi ya kutuambia kuhusu mchakato mzima wa bajeti ndani ya Mombasa County.
Sisi kama vijana na wakazi wa Mombasa tumechoka kuuziwa uoga. Hatutakuwa waoga. Tutaungana sisi ili usawa wa bajeti uzingatiwe na ufuatiliwe kila sehemu.
Nice kabisa. Shaz, una yepi ya kutuambia?
Mimi nasema kuwa mashirika yote ya kijamii yatazidi kusimama na vijana ili waweze kuelewa nafasi yao katika utawala na pia wajue kuwa migawanyiko ya kisiasa na ukabila ndio pingamizi kuu ya maendeleo.
Na bado pia ujue hatupingi maoni yao. Kitu tunachotaka sisi kuhusishwa bila kusukumana na mtu wala fujo. Sisi ni wakazi wa Mombasa na tuna haki kama raia.
Basi kauli hii imewatia matatani hawa vijana. Tunavyoongea hivi basi wako katika police station ya Makupa wakisubiria mashtaka yao. Nikinukuu kutoka kwa afisa mkuu wa usalama mkoani Pwani, alisema vijana msitumike vibaya na mambo ya kisiasa. Kuna njia mbadala, sio kuharibu mali, vita na vurugu. Watu wakae chini waweze kuongea. Mimi sina la ziada, wacha niregeshe usukani huu katika ofisi zetu Mapembe ya Ndovu. Niite Juma Karisa.
Yaani hawa wanadhani kututishia ndio itasaidia nini sasa? Sisi vijana ni lazima tutoe sauti zetu zisikike. Na uso mwisho.
Abadala. Mbio mbio za nini ndugu yangu?
Wewe hizi taarifa hauzijui wewe.
Taarifa nimezisikia. Lakini nakuona una huzuni. Washatolewa.
Sema ukweli, wametolewa?
Nakwambia kule kwa gavana kumewaka moto. Yaani moto umewaka.
Wacha.
Na sheria imefuatwa na vijana wameonekana hawana hatia yoyote.
Ah. Kweli mgala muue, lakini haki yake ni apewe. Kwa sababu sisi vijana ndio tuna nguvu ya kubadilisha ino nchi. Tusikubali kabisa kunyamazishwa.
Na kuambia sasa Mombasa sasa sauti inasikika. Si Jomvu, si Changamwe, hata Shika Adabu. Sasa vijana wanajihusisha kwa policy making process.
Hiyo ni sawa kabisa. Sasa hapa ndugu yangu cha kufanya, si wameshatolewa? Ni tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa wasabai wenzetu, tukawachukue, tupange mikakati mipya sasa.
Mimi naona tuna muda, twende.
Safi sana.